Naam, kama unavyoweza kutazama, kama unaweza kuona changamoto inaendelea hapa. Kuna mtu ameiba nguo hapa katika tukio hili. Tunaweza kutazama kwa makini, ameiba nguo hapa. Watu wanaoko
Vueni bwana, vua bwana.
hizi nguo ametolewa.
Hizi nguo ametoa kule juu. Watu wanaokoa miili iko chini. Watu wanaiba, wanabeba nguo. Maana yake nini? Kuna Watanzania hawana moyo kabisa. Watu tumeharibikiwa, tumefiwa, hatujajua ndugu zetu humo wana hali gani. Mtu anakimbia na nguo. Hii hali sio sahihi. Kwa hiyo wewe vua hizo nguo. Avua nguo hizo.
Tumefanya kazi bro.
Kazi gani?
Si mwenye mali si ndio huyo hapo brother, mwenye mali huyu hapa.
Vua
Mwenye mali huyu hapa.
Mali gani hapa? Kuna mtu anajua mali yake, watu wameharibikiwa.
Sawa, sawa.
Wewe unajua mali yako hapa? Mali zote zinafanana. Kwa hiyo vua nguo, vua nguo, vua.
Sasa nisikie, navua, nisikie.
Vua kabla hujaenda Vua kwanza.
Nisikie. Sawa, ngoja nivue.
Tena nguo tatu, vua.
Wewe ndio umempa nguo.
Vua.
Mwache. Haya, amesema mwache.
Ndio alikuwa, yani ilikuwa kuna vitu wanatoa, nikamwambia vaeni nguo ila
Ambao walikuwa katika hilo ghorofa.
Yeah.
Kwa maana wewe umefika muda gani ofisini?
Mimi kwa kifupi nilishachelewa hapa ofisini kwa sababu nyumbani kulikuwa na wagonjwa, ila kuna mablaza ambao ndio walitangulia hapa ofisini. Katika kutangulia kwa ofisini kulikuwa na mablaza wangu alikuwa mmoja, ila kuna ndugu ambao walikuwepo ni wawili. Yeah.
Au ndugu wawili mpaka sasa hivi mmewapata?
Hao ndugu wawili hawajapatikana. Sema na hata bro naye alikuwepo, na maana walikuwa ni watatu. Sema bro yeye ilikuwa ni kama Mungu tu, kwa sababu yeye kuna mteja wake ambaye alishatumiwa hela kwenye simu, akaambiwa hiyo hela aende akatoe kwa wapi? Kwa wakala. Sasa ile issue ya kusema akatoe kwa wakala ni kama moja ya kusema wewe atoka huko ndani nenda nje, sawa, kuna kitu ambacho kinataka kifanyike. Ile kitendo cha kusema anatoka nje anafika kwenye ngazi tu ndo gorofa linadondoka. Na wale kipindi madogo hapo wapi? Wako dukani. Na yeye alipanda tu juu ile kusema tu, na ile dude linakuja anataka kukimbia, ikampiga mawe kichwani na akadondoka chini. Ile baada ya kudondoka chini anataka akimbie tena, kifusi kikamfikia wapi? Miguuni. Ile tena anajivuta anajivuta akaweza kujichomoa, anatoka tena ndo dude linazidi kufikia wapi? Pale ambapo alikuwa amechomoka. Sema alishawahi kutoka, nikaweza kumchukua ndugu yangu nikampeleka hospitali.
Mpaka sasa hivi anaendelea
Mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Ila kwenye ule mtaa, kwenye ile korido, kusema ukweli ambao wameweza kuchomoka naweza nikasema ni wawili. Na katika ule mtaa kulikuwa na fremu zaidi ya 12. Katika fremu hizo 12 kuna wapo ambao wanakuwa wafanyakazi wawili, yupo mwingine anaweza akafanya mwenyewe peke yake, wapo wana wafanyakazi watatu, ila kati yao wote sidhani kama kuna mtu ambaye ameweza kuchomoka. Na katika mfumo ambao umeonekana pale, ile floor ya kwanza ndo ambayo inaweza ikaonekana, ila underground na ile ya pili yani haionekani kabisa, ambayo kuna ndugu zangu pale ambayo ndio haionekani kabisa. Ina maana hata kama ikija uokoaji unaweza akaokoa kwenye floor ile si ya tatu ya pili, ila za chini kabisa ile inakuwa ni ngumu, yao tunakuwa tunawakosa kabisa.
Hao waliokolewa ni wazima?
Hao waliokolewa ni wengi, wamechukuliwa kwa hospitali, ni baadhi wazima, na sijapata taarifa kama ni kuna mtu ambaye amefariki, ila bado wanaendelea kuchomolewa.
Nilisikia unamwongelea Zuchu. Zuchu ni nani?
Zuchu ni mfanyakazi wetu ambaye yuko pale ofisini. Sema kuna ndugu yetu ambaye alikuwa na yeye alikuwa anafanya mitihani, alikuwa ni form 4. Sema tukamwomba mara moja siku ya hii Jumamosi aje kutusaidia hapa ofisini. Sema bahati mbaya na yeye yupo katika huo msafara.
Kwa hiyo bado yuko chini
naye bado yupo chini. Mwaka huu ndo alikuwa anamaliza form 4.
Na jitihada za kuendelea kuokoa unazionaje kwa kasi yake?
Kwa jitihada ambazo naziona ese ni hafifu sana. Yaani kwa jitihada ni hafifu sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi hamna kifaa kitenda kazi ambacho kinasaidia zaidi, ni sisi wenyewe wafanyabiashara. Tunatoa jiwe moja moja, tunachukua na kanyundo chetu tunabomoa pale. Ila ukisema masuala ya uokoaji wapo, lakini Wamechelewa kwanza kuja tofauti na ile, yani kwa sababu mimi nimekuja hapa, mimi mwenyewe ni mtu hapa, sema nilivyokuja nimefika tu kwanza moyo, yani mwili wote ulikufa ganzi, nikaanza kutafuta ndugu zangu, kutafuta ndugu zangu, kutafuta ndugu zangu, ndugu zangu ndo kumkuta mmoja huyo, ndo kuambiwa yani kila kitu nikawa hadisiwa. Nimeangalia hali halisi yenyewe, nikaangalia nikaona hii hali si hali.
Wewe unakuita nani mwanangu?
Mimi naitwa Hassan Abdalla.
Bwana Hassan, pole sana na imani Mwenyezi Mungu atakujalia na ndugu zako watatoka wakiwa salama.
Yeah.
Asante sana.
Hapo chini hata sasa hivi hapa hatujui hatima yake nini, kwa sababu hata simu yenyewe sasa hivi tunapiga haipatikani.
Simu haipatikani.
Haipatikani. Na kuna mwingine alikuwa chini hapo, lakini tulikuwa tunampigia simu mwanzo alikuwa anapokea, lakini sasa hivi haipatikani. Ina nani inaita lakini hapokei. Kwa hiyo hatujui hatima yake nini mpaka sasa hivi.
Sasa ni miili mingapi imetoka huko na walio hai wangapi kama umeweza?
Kwa mimi nilivyoona hapa, mwili mmoja niliohakikisha umetoka na walio hai ni karibia takriban watano wametoka.
Walikuwa hai. Lakini mmoja amefariki jinsia gani?
Mmoja amefariki ni wa kiume na ni dogo mmoja namjua, ni rafiki yangu sana huyu.
Na alikuwa anafanya kazi ndani.
Alikuwa anauza magauni hapa chini ya ngazi hapa.
Tukio hili linatoa funzo gani kwa baadhi ya wafanyabiashara huko?
Kwa kweli mimi kwa wafanyabiashara mimi naona hatuna kosa, ila kwa wenye majengo mimi nasema bwana, kama unataka kujenga jengo lako, unataka kubomoa underground, kwanza inatakiwa mpime majengo hapo vizuri, ndio mfanye mambo ya kubomoa underground, lakini sio kubomoa underground watu hapo hapo, nyinyi mnakuja mnafanya ufundi chini, watu hapo juu. Basi mnawaambia watu bwana, sisi tunafanya ujenzi hapa, basi tokeni tufanye kwanza ujenzi, tukimaliza tutawaita. Lakini sio watu hapo hapo, nyinyi mnafanya ujenzi chini hapo. Haya, tatizo ndio hilo umetokea sasa. Nakuwaje hapo? Nakuwa sio
Shida ilitokea kuhusu shida chini ya underground.
ni underground ndio walikuwa wanachimba underground chini.
Alikuwa anachimba. Yaani mwisho alikuwa anataka aongeze jengo au?
Ya, ile underground nadhani ilikuwa haipo vizuri zaidi, lakini sasa alikuwa anataka kuimarisha, sasa akawa anaichimba ili itanue. Sasa ndio imetokea shida kama hiyo.
Bwana, pole sana.
Asante sana kaka.
Naam. Mheshimiwa Waziri huyu hapo ndio anaondoka katika eneo hili la Kariakoo hapa. Anaondoka mara baada ya kuweza kuja kutazama kinachoendelea hapa maeneo ya Kariakoo. Ndio huyo anaondoka Mheshimiwa Waziri. Mara kufika hapa sasa ameondoka rasmi na anapoelekea sasa ni kwenye na Mheshimiwa Waziri anaondoka sasa, anaondoka katika eneo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ndivyo anavyoondoka hapa. Na kama unavyoweza kutazama gari yake ndio hiyo. Mheshimiwa Waziri ndio anaondoka kama unavyoweza kumtizama Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa Kassim, ndivyo anavyoweza kuondoka hapa.
Ndugu zangu Watanzania wenzangu mlioko hapa eneo la Kariakoo wilayani Ilala, nimekuja kuona hali inayoendelea sasa ya uokozi baada ya jengo letu la biashara hapa kubomoka asubuhi, na kazi ya uokozi inaendelea, lakini nimekuja kutoa pole kwa niaba ya rais wetu Mheshimiwa Dr.
Ndo naitumia.
Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwa ndugu wa familia ambazo waathirika wa tukio hili. Tunaendelea kufanya uokozi, wanaguswa na tukio hili. Wafanyabiashara wengi ambao biashara zenu ziko kwenye jengo na zimeangukiwa na hilo jengo, lakini pia Viongozi, wawakilishi, bunge na jumuiya yote ya Wanakariakoo, pokeeni salamu hizi za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Tunajua wakati kazi inaendelea, na nimeenda kuona kwa muda mfupi, kwa sababu makamanda wetu wa uokoaji wanaendelea, tumeona tuwaache waendelee, na hapa tuzungumze maneno machache kabisa ya pole kwenu kufuatia kuanguka kwa jengo lile na ndugu zetu, mali na vifaa mbalimbali vimeweza kupata athari. Lugha nzuri ya sasa ni kuwahakikishia Watanzania na wanajamii ya Kariakoo ambao wafanyabiashara ni miongoni mwenu na wanafamilia ambao ndugu zao walikuwa hapo kwenye hilo jengo au wako hapo kwenye hilo jengo, kwamba kazi kubwa ya uokoaji inaendelea. Vyombo vya ulinzi vyote viko hapa, wizara mbalimbali ziko hapa. Na nashukuru namuona waziri wa mambo ya ndani yuko hapa. Nimeona pia mganga mkuu wa serikali na wizara ya afya wako hapa. Ofisi ya waziri mkuu namuona katibu mkuu wetu pamoja na naibu katibu mkuu anayoshughulikia maafa, wote wako hapa. Nataka niwahakikishie kwamba kazi hii tutaendelea nayo kuhakikisha kuwa tunakwenda kuokoa mpaka mtu wa mwisho. Tuendelee kuomba Mungu kwamba hawa tunaookoa waendelee kuwa hai. Uzuri tunapata maambio, baadhi ya familia zinapata mawasiliano na ndugu walioko huko chini. Nikiwa hapo nimeona mtu ametoka na anasema wenzangu wako chini. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuwachukua wale walioko chini, na tunataka tuhakikishe hapa hatutumii nguvu, bali tutatumia akili zaidi ili kuweza kuokoa maisha walioko huko chini. Tunajua sasa hivi wanakosa hewa, lakini wameanza utaratibu wa kupeleka oksijeni kidogo kiasi cha kutosha ili walioko kule waweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini jitihada zetu ni kuhakikisha wanatoka wakiwa hai. Ikitokea bahati mbaya, basi itakuwa ni bahati mbaya, lakini hatutaruhusu hilo kwanza, kwa sababu vyombo vya ulinzi wa usalama vipo. Nirudie tena kuwapa pole. Wakati vyombo vya ulinzi wa usalama vinaendelea na kazi hii, ni wasihi ndugu na jamaa na marafiki, lakini pia jamii ya wafanyabiashara, mwe watulivu, kazi inaendelea. Turuhusu zaidi vyombo vya ulinzi kufanya kazi. Hatuzuii wananchi mmoja mmoja kuhakikisha kuweka ulinzi, kwa sababu pale kuna mali za watu. Ulinzi unahitajika na ni sisi wenyewe ndio tutakaolinda mali zile. Kwa hiyo tujitokeze katika kuhakikisha kwamba hakutoki kitu, lakini tuhakikishe tunasaidia kila ambacho majeshi yetu ya uokozi yanayohitaji kupata msaada kutoka kwenu. Endeleeni kujitokeza. Niwashukuru sana wananchi, tumewaona pia hata kwenye mitandao mmeshiriki vizuri sana kuanzia tukio lilipoanza ghafla asubuhi. Tumeona watu wakigonga ukuta ili kutoa watu wengine, lakini pia ambao walikuwa wanawachukua majeruhi nao, na sasa hivi tunao majeruhi 28 Muhimbili na mwili mmoja, lakini pia majeruhi wengi tunawapeleka Amana na wengine tunawapeleka Mwananyamala na Temeke. Tuhakikisha kwamba hospitali zetu zote za hapa jijini Dar es Salaam zinatibu majeruhi wetu wanaotoka hapa. Kazi hiyo inaendelea. Wizara ya Afya naona wako hapa wanaratibu hilo. Endeleeni kuratibu kupata kwa huduma kwa wale wote ambao wanapata madhara, ili pia warejee kwenye hali zao. Swala la ulinzi wa usalama hapa halina shaka, jeshi la polisi lipo, lakini pia jeshi la wananchi lipo, jeshi la wokovu lipo, na majeshi mengine yote ya wokovu yako hapa. Kwa kamanda wa kanda maalum, endelea kusimamia usalama wa wananchi, lakini uongozi wa eneo hili la masoko nao pia ushiriki kamilifu kuhakikisha kwamba mali za wajasiriamali wetu zinabaki kuwa salama. Zinaweza kuwa zimeharibika kwa sababu ya tukio, lakini zisiondolewe ondolewe. Tabia mlionyesha kuanzia asubuhi tunaiunga mkono ya utulivu, lakini kutoa msaada, lakini kutovamia mali. Kati ya mambo ambayo safari imeonyesha ukomavu mkubwa ni hilo. Wakati mwingine tunaona wasiopenda mema kukimbilia mali zaidi kuliko maisha ya watu, lakini toka tukio hili tumeona mmekimbilia maisha ya watu zaidi kuliko mali. Kwa hiyo hilo liendelee, tuokoe maisha ya wenzetu.
Kwa hiyo kwa muda huu tuache vyombo vya ulinzi wa usalama viendelee. Salamu hizi za pole kwenu ni pamoja na kuja kuhakikishia kwamba serikali tunawajibika katika hili, kuhakikisha kwamba kila hatua inayofikiwa tutaendelea kuwajulisha, ili baadaye tutoe taarifa tuna majeruhi wangapi, tuliowaokoa ni wangapi, na hali ya hao zikoje. Hiyo taarifa itapewa vizuri tu baadaye, kwa sababu kila chombo na watu wa maafa wako hapa. Kwa hiyo ni wasihi muendelee na wanahabari, kwa sababu mko hapa, endeleeni kwamba kuhabarisha umma na kuwatuliza umma kwamba serikali iko inafanya kazi zake. Niwashukuru pia taasisi binafsi, mmeweza kutuunga mkono kwa kuleta vyombo hivi vya uokozi, hayo makatapila, lakini vyombo kama hivyo vya uwezo wa kufika huko chini ni vya private sector. Tunawashukuru sana private sector. Tuendelee kushikamana, tuungane mkono kwenye matukio ya dharura kama haya. Ni ngumu sana kujua leo inaweza kutokea nini. Kama ingekuwa tunajua, ingekuwa tunaweza kuandaa vifaa, lakini kwa sababu ni dharura, basi kila linapotokea tunaanza sasa kuona wapi tunaweza kupata hiki na hiki. Hali hiyo ya kujitokeza kwa haraka imesaidia angalau kufikia hatua hii, vinginevyo tungekuwa tunahangaika. Tunazo ambulance za kutosha, yeyote anayetoka katika hali mbaya atakimbizwa hospitali popote, ama Ilala, Amana au maeneo mengine kama Temeke na Mwananyamala na vile vile Muhimbili. Maeneo yote watu wa dharura, madaktari wa dharura wako on kuhakikisha kwamba wanapokea majeruhi na kuwapa tiba. Niwashukuru viongozi wa wilaya, naona pia wote mmekuja hapa, endeleeni. Mkuu wa mkoa na timu yako, naamini mtabaki hapa kuendelea na shughuli hii. Sisi tuko tunafuatilia hali hiyo na tutaendelea kutoa taarifa kwa mkuu wa nchi ambaye anahitaji kupata taarifa za kila hatua, tutaendelea kuwasiliana naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kadri alivyotoa salamu za pole na anawahakikishia kwamba hili na sisi wasaidizi wake tutahakikisha tunawajibika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hali hii inarejea. Baada ya kusema haya machache, niseme tu sasa kwamba leo hii tunaona ujenzi mpya. Ni vyema tukaimarisha ujenzi huu ili tusipate madhara kama haya. Hatuwezi kusema lolote juu ya jengo hilo kwa sababu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ambaye yuko kwenye kamati ya maafa wataendelea mpaka dakika za mwisho, na baadaye wafanye uchunguzi waone chanzo ilikuwa ni nini. Kama jengo tunayo kwa muda mrefu, miaka mingi, lakini hili linabomoka leo, chanzo ni nini? Wataweza kutuambia ili waishauri serikali namna mzuri ya kusimamia ujenzi huu unaoendelea kwenye maeneo haya. Lakini pia wanaosimamia ujenzi mpya wahakikishe ubora wa majengo haya unakuwa muda mrefu wa miaka mingi, ili watu wafanye biashara, kwa sababu Kariakoo leo ndio soko la kimataifa, linategemewa na nchi zaidi ya 10 jirani na nchi yetu. Kwa hiyo hali hii tutakuja kuizungumza baadaye. Kwa sasa turuhusu uokoaji uendelee. Ndugu wana Kariakoo, ndugu wa Tanzania, hebu tuendelee kuungana na watu wa uokozi wafanye kazi yao, ili hatimaye tupate idadi kamili ya Watanzania, idadi kamili ya mali, hasara za mali, hasara ambazo tunaipata kwa binadamu wenzetu. Hiyo tutakuja kupewa taarifa na vyombo vya ulinzi. Asante sana, nawatakia kazi njema ya uokozi iendelee. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Masauni, injinia, na wewe ni injinia, hebu simamia timu hii tuhakikishe kwamba tunaweza kuokoa maisha ya walio wengi zaidi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Maafa na Uokoaji, endeleeni. Mahitaji yote yasemwe ili yapatikane kwa haraka zaidi, ili watu walioko hapo wapatikane wakiwa hai. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa Watanzania, watu wa Ilala, lakini mshukuru Mheshimiwa Rais, kuna vyombo vya ulinzi vimekuja hapa huwa haviji bila amri yake. Kuna polisi wanakuja kivyao, lakini kuna baadhi ya vyombo kama jeshi ni lazima avitoe amri yeye, amiri jeshi mkuu katika taifa letu. Uokozi unakwenda vizuri. Nawapongeza vyombo vya ulinzi, napongeza vyombo vyote vya uokozi kwa namna walivyoshirikiana kuokoa maisha ya watu walioathirika na janga hili. Kikubwa wananchi wamesimama pamoja, wamesimama na wahanga, wamesimama na vyombo vya ulinzi kutoa ushirikiano na wao kuwahi mwanzo na kuokoa baadhi ya watu na kuwatoa kwenye janga hili. Mungu aendelee kutusaidia, majeruhi wengine watoke wote, kama vile waziri mkuu ameshasema.
Oxygen sasa zinapelekwa chini kuwasaidia wale ambao bado wako hai wapate kupumua na waendelee kunini. Nashukuru na wapongeza taasisi za kiraia, private sector, Yepi Marekezi, Task Force ambazo zimekuja kusaidia zoezi hili. Lakini na nyinyi waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa sana kuwajuza Watanzania na kutoa taarifa hizi kwenye vyombo ili Watanzania wote wakajua leo tuna janga hili Dar es Salaam, lakini wananchi wamesimama na serikali yao kuokoa maisha ya watu wetu.
Mheshimiwa Zungu, kama tunavyoona pembeni kuna majengo tofauti tofauti ambayo yanajengwa, na kama alivyozungumza Waziri Mkuu kwamba wao pia wazingatie viwango vya ujenzi. Pengine kwa utaratibu ambao unaujua kwenye sehemu yako Ilala huku jimboni kwako, utaratibu ukoje watu wakitaka kujenga majengo huku?
Mimi nafikiri sasa tuanze kuokoa watu, tuendelee kuokoa maisha ya Watanzania, tuendelee kuokoa majeruhi wetu, tuendelee kupeana imani, kusaidia vyombo vyetu tuokoe watu. Haya mengine yatafuata. Ukiwa na mwiba wa makalio na mwiba mguuni, unatoa makalio ukae, alafu utatoa mwiba mguuni. Haya mengine ni ya kiutendaji, tutakuja kuwashughulikia ipasavyo. Lakini kwanza tushirikiane. Nawapongeza tena vyombo vya habari kwa kazi nzuri mliofanya leo, mnastahili pongezi na Mheshimiwa Rais amesikia kazi mliofanya. Asanteni sana.
Kama unavyoweza kutazama kinachoendelea hapa Kariakoo ni uokoaji tu ndio unaendelea, na inaonekana pale wamefukua kufukua, hatimaye wamempata mtu, hatimaye wamepata mtu na wanafanya utaratibu wa kuweza kuwachomoa watu hao katika eneo hilo. Na sisi kama Costa TV tumesema hatuwezi kuacha kitu tusikupe kitu, tunakupa taarifa zote zile ambazo zinapatikana hapa. Na uokoaji unaendelea hapa, uokoaji unaendelea kwa kasi kubwa sana, watu wanazidi kuokolewa kwa kasi kubwa sana. Na jeshi la polisi na majeshi yote yanaendelea kufanya uokoaji. Kama unavyoweza kutazama hapo chini, wameweza kuweka machela kusudi kwa atakayetokea huko ndani ama kwenye kifusi, basi hatimaye wanaenda kumsaidia effective na ipasavyo. Watu wako chini ya kifusi wengi tu wakiwa wamefukiwa na udongo ama vifusi ambavyo vipo maeneo haya. Tupo hapa kukuletea habari kem kem ambazo zinatokea hapa. Ni majonzi kwa Wanakariakoo, ni majonzi kwa Watanzania. Pia ni majonzi kwa wafanyabiashara wote wanaofanya biashara hapa Kariakoo. Acha tutizame nini hasa kinaendelea hapa siku ya leo. Acha tuendelee kutazama nini hasa kinaendelea hapa. Je, ni mtu ametolewa kwenye kifusi ama la? Tusubiri tuone. Tusubiri tuone, uokoaji unaendelea. Na uokoaji ni wa hali ya juu sana, na ukizingatia vijana wa JKT nao moja kwa moja vile vile wameweza kushirikishwa na wameingia hapa ili kuweza kusaidia katika ishu nzima ya uokoaji wa watu. Tusubiri tutazame tuone. Tazama machela zinaingia kuweza kwenda kusaidia watu ambao wako hapa kwa kasi kubwa sana. Zoezi. Tazama huyu naye ni mmoja wa waokoaji anakimbia kupeleka machela kusudi kusaidia kwenye uokoaji wa watu ambao wako chini ya kifusi, wengine bado wapo ndani ya ghorofa. Kwa zoezi bado inaendelea kwa kasi kubwa. Zoezi bado inaendelea kwa kasi kubwa sana. Na vile vile wameweza kusaidia kuweka at least kupenyeza ndani, kuingiza hewa ambazo zinaweza kusaidia kuleta at least hali ikawa shwari humo ndani. Lakini Kariakoo bado watu ni wengi, watu wanasubiri waone ndugu zao wapo katika hali gani. Si tupo kwa juu kabisa huku tukiendelea kukuhabarisha kinachoendelea kutokea hapa Kariakoo. Watu bado ni wengi sana huu mtaa wa Kongo. Tokea majira ya asubuhi tuko hapa kukuhabarisha nini hasa kinaendelea katika eneo hili la Kariakoo.
Vijana wakishiriki, wananchi nikimaanisha wakishirikiana na watu pamoja na majeshi ya Tanzania wakiendelea kuimarisha pamoja na kuweza kusaidia raia ambao wako chini.